Hata kina Diamond wanaimba bwana. Samia akipita anapita nao. Na kwa kipindi hiki ndo tuna shida. Ukienda huku Chadema wanasifu cha kwao, ukienda CCM wanasema CCM nambari 1. Yaani ni vurugu mechi. Hapa ndo mtadanganywa, mtaisoma namba. Hata ambao hawezi wakaleta maji watasema tawaletea maji. Hata kwake hayapo. Nampenda Yesu, tukimhubiri anaokoa. Nampenda Yesu, tukimtaja anaponya. Nampenda Yesu, tukimhubiri yeye ni Bwana, yeye anabadilisha watu waliokuwa wameshindikana, anawafanya wawe wake. Walikuwa wameshindikana, anawafanya wawe watumishi wake. Jamani, haleluya! Yesu ananibadilisha. Ninajivunia huyu mwanaume aliyenibadilisha, najivunia huyu Yesu aliyenibadilisha. Nilipomkubali alinibadilisha, nilipompokea amenibadilisha. Leo ninamtangaza Yesu, sina hofu, maana ni mwanaume anayebadilisha, ni mwanaume anayegeuza, ni mwanaume anayeokoa, ni mwanaume anayeponya. Oh, haleluya!
Amen.
Kilichomsaidia Zakayo ni ile nia ya moyo wake, ni ile shauku ya kutaka kumuona Yesu. Jamani, haleluya, haleluya. Sijajua shauku yako ni nini jioni ya leo. Sijajua ndani ya moyo wako umeweka shauku gani. Wapo watu hata msibani huwa wanawashangaa, mtu akifa wanaenda msibani, wengine wanalia, sauti zinakwama, wanarudi majumbani kesho yake wanawaambia waume zao, oh, mume wangu tulikolala kule tulibanana, nina usingizi. Hajabanana na yoyote, alikuwa kwa hawa.
Moja kwa moja.
Mungu awasaidie. Wanadamu ni shida. Mungu atusaidie. Najua wapo, lakini right ungetafuta kama Zakayo, akatangulia mbele, akapanda juu ya mkuyu, akaacha utajiri wake, akaweka heshima chini, akaacha umaarufu chini, akaamua pande juu ya mti. Oh, namshukuru Yesu anayeangalia shauku, anayeangalia nia ndani ya huyu Zakayo na ufupi wake na utajiri wake, maana majitu marefu yangemzuia, majitu ambayo amepanda yangemzuia. Akaondoa hicho kizuizi, akatangulia mbele juu ya mti, akamtazama Yesu anayeangalia nia, Yesu anayejua shauku yako. Alipofika mahali pale, Biblia yangu inaeleza, akaangalia juu, akamwangalia Zakayo, akajua huyu ni mhitaji, huyu ana shida, pesa anazo lakini hana amani, pesa anazo lakini hana furaha, pesa anazo lakini ndani yake amejaa matatizo. Biblia yangu inaeleza, akamwambia Zakayo, shuka upesi. Wokovu wakati mwingine sio kubembelezwa. Jamani, amina, haleluya. Mungu atusaidie. Jioni ya leo namleta Yesu kwako. Kama umeweka shauku, kama umeweka nia, ukutane naye akusaidie, ukutane naye akubadilishe, ukutane naye akuokoe, ili uachane na shida ulizo nazo. Haleluya, haleluya. Sikiliza Watanzania, ninyi ndugu zangu wa imani, mahali huku kanisa limeanzia, mahali huku dini zimeanzia, lakini mtashangaa wapo walevi wa kupindukia, na mbaya zaidi wengine waliingia hata kanisani, lakini ni walevi wa kutupwa. Wapo wachawi wa kupindukia. Sikiliza, hata hivyo Yesu anakupenda. Njoo kwa Yesu leo akubadilishe. Njoo kwa Yesu leo akuokoe. Akamwambia Zakayo, leo imenipasa kushinda nyumbani mwako. Yesu akishinda moyoni mwako utapata amani. Yesu akishinda nafsini mwako utapata wokovu. Yesu akiingia kwako utapata furaha. Sikiliza jamani, amina. Niongelee jamani, mimi napenda mifano. Naomba mshirika mmoja aje kutoka Tanga pale. Haleluya. Kinachoniumiza wachungaji, Mungu awabariki sana. Leo Hapa kwaya zenu zote zipo, umoja wenu upo, waimbaji wapo, Mungu awabariki. Lakini ole kwako kama mmekuwepo kanisani ni mlevi, upo kanisani ni mchawi, upo kanisani ni mzinzi, unazuia Yesu asipenye kwa wengine. Mungu akusaidie. Mungu akusaidie. Na una bahati mbaya labda ukakutana kuna makanisa sisi kule nyumbani nyewe huko hayapo. Yaani mtu akifa alikuwa mlevi, mlaze mahali pema peponi. Akifa alikuwa malaya anatoa na mimba, mlaze mahali pema peponi. Likifa lichawi, mlaze mahali pema. Sikiliza, mbinguni sio mochwari. Mbinguni ni ya watakatifu. Mbingu ni ya watakatifu. Unajua mochwari inalaza wote. Yaani mochwari akifa mchungaji, laza mochwari. Akifa anayetoboa mimba, mochwari. Akifa aliyekumcha, wote wanalala huko huko mochwari. Mbingu hapana. Mbingu ni ya watakatifu. Hey, mbingu ni ya waliojikana. Haleluya.
Amen.
Wapo waliodanganywa wakaambiwa ukiwa duniani huwezi ukaokoka, utaokoka mdogo mdogo. Hamna cha mdogo mdogo. Haleluya. Huku makanisa kama hayo mimi napingana nao, nikisema wanaambia na watukana. Situkani. Kwanza nampenda huyu kamanda Yesu jemedari. Wakati mwingine alipoenda watu hawaelewi, akasema chakula cha wanangu siwezi nikawapa mbwa. Sasa mimi na yeye nani alitukana? Mimi sijawaita mbwa jamani. Haleluya.
Amina.
Haleluya. Wapo waliodanganywa eti wataokoka mwishoni, wataokoka wakifa.
Amen.
Sikiliza, mtu wao akifa sasa wanavyobembeleza, mpe neema kubwa kubwa na ndogo ndogo, mlaze mahali pema peponi, mlaze mahali pema peponi. Mimi washirika wangu wanafahamu, huwa nawaambia, yaani hata ninyi Waigale niwaambie, mada mko hapa, wachungaji wenu wako hapa, siku ukifa hamna cha kumpembeleza Mungu. Tunamwambia mazima, mwanangu, Bwana tazama, huyu amekufa, amelala kaburini, mlaze mahali alipopachagua akiwa mzima, mlaze. Sikiliza, hatumchagulii Mungu. Kama ulibugi step ukiwa mzima, itakula kwako, wafe mwana wetu. Hatumbembelezi Mungu akuhamishe. Kuna kanisa saizi wanamwombea Nyerere awe ya mahali. Saizi amefika mahali pa nini sijui ila watu wapo duniani wana raha jamani. Kwa dunia hii wana raha. Wanamsogeza sogeza nani Nyerere saizi anasogea sogea. Wanamwombea muombea. Ipo saizi ni mwenye heri, bado kidogo aitwe mtakatifu. Saizi ni nani? Yaani aliokoka hakuokoka, saizi ni mwenye heri. Ndio unapompenda huyu Yesu. Hata kama ulikuwa rais wa nchi kama Magufuli, kama hana Yesu, jehanamu inamngoja. Nampenda Mungu. Nimeambiwa hapa kwamba tuna diwani yetu. Haya ndugu yetu, asante Yesu kwa kuwa umeokoka. Yaani kama huna Yesu hamna cha diwani, hamna cha mbunge, hamna cha rais.
Moja kwa moja.
Jehanamu inakungoja. Zakayo alilijua hilo, utajiri wake haikuwa sababu, pesa yake haikuwa sababu, akaamua kukimbia, akatangulia mbele. Angejivunia pesa kwamba pesa zimsaidie, hakuna. Yaani kwenda mbinguni. Sikiliza, hata kama mtacheka, kwenda mbinguni ndugu yangu ni sawa na mtu anapoenda chooni. Hata kama unazo huwezi kuagiza mtoto wako. Hata Rais Samia na mabodyguard, eti haja ikamshika mwagize bodyguard, kwa you just go for me, hakuna. Anapeleka mwenyewe, ni ya haraka ni ya polepole, mwenyewe. Mungu atusaidie. Yaani uwajibika hata kama ni rais ukachuchumae mwenyewe. Sasa mbinguni unamwagiza nani? Wakuombea mwenye heri nani? Mbingu ya nani? Labda ya Morogoro. Morogoro kuna mbingu, umewahi sikia? Ipo hata pale Uyole kuna mbinguni guest house. Ile kama unaenda nenda. Mbingu nayosema wajibika kama Zakayo, kubali kumtafuta Yesu. Ni mtu wa namna gani? Ili aondoe huo ulevi, mpokee Yesu. Ili aondoe huo uzinzi, mpokee Yesu. Ili aondoe huo uchawi. Haleluya.
Amen.
Nitakushangaa mtu wa Igale kama utaenda jehanamu.
Nitakushangaa mtu wa Igale kama utaenda jehanamu, maana kanisa la nchi, mbingu zimetazama, Mungu ametazama mpaka kanisa likaanzia huko, lakini bado unang'ang'ania ulevi, bado waimbaji wanaimba, wenye kuimba polepole, wenye kubembeleza, wengine mpaka anasema wewe mchungaji, mpaka kwaya ziishe, step hazitakuwa zimeisha, nakuta huyu anakuja na kwake huyu, lakini hayo yote ni kwa ajili yako ili umpokee Yesu, ni kwa ajili yako ili uache Yesu, ni kwa ajili yako ili uache dhambi. Haleluya, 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 amen. Sikiliza Bwana, mimi napenda mfano, nimalizie na mfano. Habari ya kwenda mbinguni, tumeongelea habari ya Zakayo. Alikuwa mfupi akaamua kukimbia mbele, kutangulia. Sijui mnatuangalia jenyewe watu ambao tumeokoka, sijui mnatuweka vipi. Si kwamba tumepungukiwa, tunajua kwamba duniani tunapita. Sasa hizi dunia imeendelea bwana, kabla ya mfano. Yaani watu wanajenga nyumba mpaka watu wengine wanataka kushindana na minara ya Vodacom na Halotel. Wanasimamisha kanyumba, bati naenda kule, mara wanaweka rangi zina. Zamani nyumba ambazo zilikuwa ni za fashion za kulaza bati kama hiyo, saizi wakahama wakaenda hizo, mara saizi msauzi. Haya yote ni maisha ya mwanadamu, lakini yanapita. Ipo mbingu tunatakiwa tuende. Hiyo ni dhambi tu. Ujenge msauzi, ujenge ya fashion, siku ukifa vitabaki. Unamalizaje? Mungu atusaidie. Sasa mfano unaotaka kusema ni wa hivi. Jamani, amini. Nimesema tafuta njia ili kutana na Yesu. Haleluya. Jamani, amini. Haleluya. Mungu atusaidie. Na bado zamani muda wangu si rafiki, nakimbizana na muda maana umeisha. Lakini nataka nimalizie na mfano kwamba kulikuwa watu fulani wawili. Hawa walikuwa jogoo. Hapa niende polepole. Jogoo kwa Kilugha mnahitaji na ihanda, sawa, hivyo hivyo wajiri ihanda. Sasa zikiwa mbili zinaitwaje? Ihanda zali na wewe utaharibu lugha za watu. Ihanda zile. Hawa jogoo walikuwa marafiki. Jogoo mmoja alikuwa wa shambani, mmoja wa mjini. Sikiliza kibarua kilipotokea. Hawa walikuwa marafiki. Marafiki huwa wanatembeleana. Wa mjini ataenda kijijini na wa kijijini ataenda wapi? Mjini. Sasa ilitokea yule jogoo wa shambani wa kijijini kama kwetu. Hivi hapa ni mjini? Na? Ni wapi hapa? Ni kijijini ni mjini?